Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Wakati ulimwengu ukiendelea kusherehekea siku ya utalii, watalii 250 walitua katika uwanja wa ndege wa Moi huko Mombasa. Watalii hao wanatazamiwa kutua maeneo kadha wa kadha katika pwani ya Kenya kabla ya kuelekea Zanzibar ili kujivinjari sawia. Licha ya joto la kisiasa nchini, sekta ya utalii imeendelea kupokea watalii hasa kutoka sehemu za Italia, Uingereza na hata Marekani. Washikadau katika sekta hii wanatarajia kuwa baada ya marudio ya uchaguzi wa urais, utalii utaimarika zaidi, hasa kutoka kwa Wakenya ambao wanaopenda kutembelea maeneo tofauti wakiwa likizo. Hoteli nyingi kwa sasa zinasajili asilimia 60 na zaidi, kando na kuwekeza katika kongamano ama utalii wa makongamano ama mikutano ile mbalimbali. Moja kwa moja basi, ili kuandamana na siku hii ya leo, tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika kaunti ya Mombasa, bila shaka Francis Mtalaki. Labda siku hii ya leo mumeshuhudia yapi na muko katika sehemu gani hasa katika ile kuadhimisha siku hii ya utalii ulimwenguni?
Na asante sana kaka Manzu. Kwa sasa tupo katika hoteli ya Pride Inn ambayo iliyopo kwenye maeneo ya barabara ya Malindi, na eneo hili limesheheni tu hoteli si haba, kutokana na kwamba hoteli nyingi hapa huwa ni zinafanya utalii wa kuweza kujiunganisha na bara Hindi. Na cha mno ni kwamba kutokana na ile taarifa ambayo tumeweza kuonyesha watazamaji kwamba watalii 250 ambao waliweza kutua katika uwanja wa Moi. Hivyo basi ina ishara tosha kwamba tunaposherekea siku hii ya watalii duniani au siku ya utalii dunia nzima, basi hapa katika kaunti ya Mombasa ambapo na kaunti zingine tano ambazo zipo katika pwani ya Kenya, uti wa mgongo huwa ni utalii. Na hivyo basi tukipata kufahamu au kuona taarifa kama hizi zinatia wengi moyo na kuona kwamba wale ambao wapo katika sekta hii ya utalii labda wapo na kipi cha kuweza kufurahikia, ikizingatiwa kwamba ndio siku yao, ndio hapa wanatoa mkate wao wa siku. Na Manzu, iwapo utanipa fursa, basi nipo na mdau hapa kutoka sekta hii ya utalii ambaye ataenda kuzungumza nasi mawili. Bwana Lawrence, tueleze nyinyi kama watu ambao mnatoka katika sekta hii ya utalii, ni nini ambacho mnajivunia kutoka sasa?
Asante sana Bwana Mtalaki kwa kunialika katika kipindi chenyu. Sisi kama wadau katika hii sekta, haswa siku hii ya leo ya utalii, tunashukuru sana kwa kuwa idadi ya Wakenya wanaosafiri kuja Mombasa ukilinganisha na miaka iliyopita imeweza kwenda juu sana. Unaangalia masuala ya mikutano, conferencing and congresses imeenda juu sana and ukiangalia pia zile investments zimefanywa na Wakenya wenyewe katika hii sekta ni ya kuridhisha, inaonyesha utalii unaendelea kwenda mbele. Ukiangalia pale nyuma tulikuwa na hizi zinaitwa travel bans which don't really affect local tourism, and I think Wakenya wengi wamegundua hii na wanapata nafasi ya kuweza kusafiri kuja maeneo haya kama Pride Inn Paradise, na nawaambia wanakaribishwa sana.
Na tuje katika masuala ambayo labda kumekuwa na changamoto. Tuko katika msimu wa siasa na siasa zenyewe zinaonekana kwamba hazijafika kikomo kufikia sasa. Labda siasa zimeweza kuathiri nyinyi vipi tunaposherehekea siku hii?
Ukiangalia kwa undani, sio siasa peke yake ina affect utalii hapa Kenya. Kuna mambo ya terrorism na tuseme pia siasa, but Kenya kina kitu ambacho kinatupa moyo sisi kama wadau ni venye Wakenya wanaweza kujipick up after these situations na kuendelea mbele na maisha yao. Ukiangalia hapo juzi tulikuwa na kura tarehe 8, ndio occupancy zilienda chini, lakini baada ya siku kadhaa unapata Wakenya pia wakazidi kusafiri na tukaweza kupokea wageni kutoka maeneo mengine kama Kampala, Dar es Salaam na nchi zingine hapa Afrika. Pia mwezi ujao tuna kura, lakini tunaangalia haija affect, it doesn't really affect much of our numbers because as at now, as it stands for the month of October, our occupancies are up to 60% and it's only looking up. Asante.
Na la mwisho pia kuna masuala ambayo labda kuna vitu vimejitokeza. Kuna reli ya kisasa SGR ambayo kitambo utakuwa kwamba mtalii ambaye anatoka Nairobi anachukua kama masaa 10, kwa sasa anachukua masaa 4. Hii imeweza kuwa faidi.
Tunashukuru sana kwa hiyo investment ya SGR na wadau wote ambao wanaweza kuishughulikia. Ukiangalia eneo la pwani imekuwa accessible in a short time And it's not only the SGR, we have flights that have come into Mombasa. Kama vile umesema leo kumekuwa na ndege kutoka Italia, kumekuwa na ndege, but SGR has really enabled Kenyans to visit coast. It's only 4 hours from Nairobi. It's seamless and straight, no traffic. So tunashukuru Kenya, tunazidi kuomba investment kama hizi ziweze kuja. Occupancy zimeenda juu sana sababu ya SGR. It's only 700 shillings from Nairobi. So you can travel with your family na marafiki, mje mjivinjari Mombasa siku kadhaa, alafu mkarudi tena na amani.
Kuna pia bodi ambayo ni KTB. Hawa ndio wanaiuza Kenya, si katika Kenya pekee lakini katika ulimwengu mzima. Kwa maoni yako kama mdau, wewe unaona wanafanya kile ambacho kinastahili ama wanafaa wapige jeki zaidi?
KTB and his institutions zingine tunawashukuru sana, haswa CS wetu Bwana Najib Balala, wameweza kufanya kazi ya kufurahisha sana. Ukiangalia kama mwaka ujao tuna congress inaitwa SCAL ya zaidi ya watu 3,000 kutoka dunia nzima, na wanakuja hapa hapa Mombasa, na ni juhudi za hawa KTB, KAHC, all the associations in the tourism and travel industry. Ukiangalia mahoteli wameweza kufanya kazi ya ziada mchana na usiku ili kuweza kuleta wageni hapa Kenya. Aswa the biggest thing at the moment, next year we are actually hosting SCAL in Mombasa. Na ni kwa juhudi zao walienda kule Spain na wakaweza kuconvince hawa watu zaidi ya 3,000 wakuje hapa. This one it's going to bring up the economy of Mombasa and the country at large, and it's a big opportunity for us as Kenyans to market ourselves to the whole world, not only as Kenya, but as Africa.
Na swali langu la mwisho ni kuhusiana na hoteli kama nyinyi. Kitambo kabla ya mwaka 2010 Kenya ndio ilikuwa inaongoza katika masuala ya utalii, lakini kukaja changamoto za usalama, pia masuala kama vile wanamgambo wa Al-Shabaab. Alafu tunaona kwamba kwa sasa Zanzibar ndio inaongoza katika masuala ya utalii katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Ni kipi mnachofanya sasa muone kwamba ile market ama ile biashara ilikuwa inakwenda inakuja humu nchini na ikaenda Zanzibar imerudi tena nchini Kenya?
Wamombo anatueleza you have to diversify. Na sisi kama Pride Inn, hapa Pride Inn kuna congress ya conference hall ya watu zaidi ya 3,000. It's this kind of diversity that is gonna put Kenya up there on top of all the others. We see new markets and competition coming every now and then, but I believe we are relentless in our efforts to boost tourism in Kenya. We have credible institutions training manpower. Actually, we have people nowadays from the hospitality industry going to work abroad and all those places. So that shows you the quality of manpower we have, the quality of the products we can produce as a nation. Yes.
Asante sana. Naam, huyo ni Bwana Lawrence akizungumza nasi hapa kuhusiana na masuala ya utalii. Na ikiwa basi ndio siku ya utalii katika dunia hii, basi anasema yapo mengi tu ya kuweza kujivunia Kaka Manzu, kama vile alivyoweza kusema kwamba wanafanya kila kiwawezalo kuona kwamba sekta ya utalii imekuwa zaidi, imeweza kuongeza idadi ya wale watalii ambao wanakuja katika pwani ya Kenya na Kenya kwa ujumla. Kwa hivyo basi hii leo ni siku tu ya kuweza kusherekea, na wao wanasema wanajihisi kwamba kile wanachofanya kwamba kinaweza kuendana na masuala ambayo yanalingana na utalii na kupata mtaji wa kila siku. Ali Manzu.
Naam, swala moja hapa kabla hatuja kuacha Francis Mtalaki ni kuhusiana na mazingira ya ukanda wa pwani. Ukanda wa pwani ni mpana, mrefu na vilevile umeanzia sehemu za kaskazini kule kaunti ya Lamu na kumalizia kusini katika kaunti ya Kwale. Je, kwa muktadha huu sasa tunaposherehekea siku hii ya kimataifa ya utalii, ukipigia upatu zaidi mazingira tulionayo, kipindi tulichonacho, wakati tulionao hivi sasa, wakati taifa bado liko kwenye ule mchakato wa uchaguzi wa urais, swala la usalama na kadhalika, unamshauri nini hapa mtazamaji anayetupata katika siku hii ya leo ya kimataifa ya utalii? Je, anaweza kujitokeza kazuru sehemu hizi licha ya kwamba tuko katika kipindi ambacho tulichonacho hivi sasa, na mchango wake hasa ni upi hapa?
Na Manzu, kile ambacho naweza kuambia watazamaji au wale ambao wangependa kuzuru katika pwani ya Kenya, na jinsi ulivyosema ukanda huu wa Bara Hindi ni mkubwa, na kwa kile ambacho anachotaka yeye mwenyewe, kama ni Lamu ni mambo na tamaduni pia, lakini yapo mambo ya baharia, na hapa pametulia tu, pako sawa, usalama upo, hatujaweza kuona masuala yanayolingana na utovu wa usalama. Hivyo basi ni jambo la kwanza kwa Mkenya yote kuweza kujiangalia, na hivyo basi hapa utalii upo na mtu anaweza Kuja kujivinjari, kuweza kujionea mengi tu na mandhari, na zaidi ya yote pia bahari ndio yetu, ndio tunajivunia hapa, na ndio tunasema kwamba kwa wale ambao wanapenda kuogelea, hapa ndio kwao, hapa ndio kwetu, na hapa ndio kwa kila Mkenya, basi anaweza kuzuru kuja kujionea mengi tu. Kwa kuhusiana na masuala mengine ambayo huwa yanaletwa na wengi kukosa kuzuru, ni kwamba katika miezi miwili mitatu, licha ya siasa ambazo zimekuwepo, kama vile wadau walivyosema kwamba wanahisi kwamba sekta hii bado ina nakili watalii, lakini wengi wa watalii ambao wanakuja hapa ni watalii ambao wanatoka katika mataifa ya nje. Lakini kwa Mkenya yeyote, hapa ndio kwako, hapa ndio kwetu, na hapa ndio kwa kila mtu.
Asante sana Francis Mtalaki, ukiwa unaripoti moja kwa moja kutoka katika ukanda wa pwani ya Kenya, kitovuni pale kaunti ya Mombasa, kuhusiana na siku hii ya leo, manufaa yake, hususan kusikia pia kutoka washikadau namna ambavyo wanaendelea kujivunia na namna ambavyo Wakenya wanatokea na hata wageni wengine kushiriki katika vivutio hivi vya utalii hapa nchini, ikiwa ni siku ya kimataifa ya utalii. Mtazamaji, tuendelee na taarifa nyingine hapa studio ambazo tumekuandalia, na ni kuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya amelaumu mfumo wa IFMIS kwa matatizo ya kifedha ambayo yanayokabili kaunti mbalimbali humu nchini. Oparanya amesema kuwa kaunti nyingi zinakabiliwa na changamoto za kutekeleza majukumu yao kutokana na kutopata fedha kwa wakati ufaao. Hata hivyo, alisema kwamba ana imani kwamba mfumo huo utaboreshwa vyema na pesa kutolewa kwa wakati ufaao.
During our first term, our efforts to fast-track development in counties were seriously constrained by malfunctioning of the IFMIS system, as well as irregular and delayed disbursement to the counties by the National Treasury. This sad state of affairs was one of the burning issues for Kenyans to interrogate before they cast their votes in the August 8th election. Kenyans had to make a choice between leaders who are bent on frustrating devolution on one hand and those who embraced it on the other.
Kinyume na magavana wenza kutoka kaunti ambazo zilizoteua kati ya mawaziri katika mawaziri wa kaunti 7 hadi 10, gavana wa kaunti ya Isiolo Mohamed Kuti ameweka baraza dogo la mawaziri wa kaunti lenye mawaziri 6 peke yake. Akizungumza katika afisi yake baada ya kuwataja mawaziri hao, gavana Kuti amewataka wenyeji wenye mchanganyiko wa jamii tofauti kutomhukumu kutokana na namna amezijumuisha jamii za wenyeji katika nafasi mbalimbali, bali huduma bora katika pande mbalimbali za kaunti ya Isiolo.
Kuwatangazia chaguo letu ya watu ambao watafanya kazi na mimi katika hii serikali kama mawaziri, ama kwa Kiingereza inaitwa County Executive Committees, CECs. Kama mnavyojua, hii ni kazi ngumu kwa sababu nafasi ni chache na wanaohitaji ama wanaostahili ni wengi, na saa ingine kukaa na kuamua mambo kama haya inakuwa vigumu, lakini sisi ni watu tunaamini Mungu kwa sababu haya yote yamepangwa na mtu. Vile tu sisi tuliweza kuteuliwa na Mungu kabla ya nyinyi kupea sisi kura yetu, hata wale watakaofanya kazi na sisi already Mungu amewateua na sisi tunafuata tu maagizo yake.
Mwanamke wa umri wa miaka 72 aliyehukumiwa kifungo cha miaka 7 gerezani kwa makosa ya kueneza na kutekeleza ukeketaji sasa anaishi kujutia kitendo hicho.
Wakati wa sherehe za siku ya kitaifa ya wafungwa wakongwe nchini huko Migori, Paulina Robi alielezea majuto yake na kukiri kwamba punde atakapokamilisha kifungo chake atakuwa balozi wa kuhubiri Injili ya watu kukoma kuendeleza ukeketaji pamoja na tamaduni zingine duni kama hiyo. Robi anatoka katika eneo la Kuria Mashariki, eneo ambalo limeangaziwa sana kwa kuendeleza ukeketaji nchini. Msimamizi wa gereza la Migori, Ombaso Bosibore, alisema kwamba Robi amebadilika.
Amefungwa mwaka 7 na already ameshatumika miaka 3, bado anaendelea kusukuma hiyo kifungo ingine. Amekuwa reformed, isipokuwa hata angekuwa ametolewa, isipokuwa shida yenye iko wakati ingine president alikuwa anataka kutoa hawa wazee, ijapokuwa kipande yake, kipande na majina alipoingia kwa gereza haiambatani na kipande na majina yake.
Sasa ninapenda tu niwache hiyo maneno, nitumikie Mungu tu. Watu wa nyumbani kitu nitawaambia, nikuambia hii maneno mimi nawacha kabisa, makosa ilinileta hapo. Sasa nitumikie Mungu tu.
Na kaunti ya Kajiado ni miongoni mwa maeneo nchini Kenya ambapo idadi kubwa ya wanawake hufariki wakati wa kujifungua. Ili kukabiliana na tatizo hilo, basi mwanamke mmoja kutoka kaunti hiyo pamoja na marafiki zake kutoka maeneo ya ng'ambo kule wamejitolea kuunda ambulansi ya aina yake kumradhi, ya kuwapeleka akina mama hospitalini wakati huo.
Akina mama wa Kimasai wakiomba, wakimshukuru Mola kwa zawadi waliopewa ambayo huenda ikawanusuru kutokana na matatizo ya uzazi. Kigari hiki kimetolewa na Daktari Lanoi Parumwat pamoja na wenzake kutoka ng'ambo ili kuwasaidia akina mama wajawazito kwenda kujifungua. Kigari chenyewe ambacho ni cha mfano wa wilbaro na pikipiki kwa pamoja kina uwezo wa kumpeleka mwanamke mmoja kwenye zahanati kwa wakati mmoja.
Wafugaji wanavyoishi kwenye pori, barabara zao si nzuri, na mara mingi unaitwa nyumbani ili ukawasaidie kuwaleta kwenye hospitali. Na miaka 2 sasa tukiangalia, tumeshapoteza wamama 4 na wasichana 3 ambapo walikuwa wanajaribu kujifungua na hawakuweza kufika kwenye hospitali.
Akina mama wa hapa hawajakuwa na njia ya usafiri kwenda katika hospitali ambazo ziko mbali mno na manyata zao. Daktari Lanoi anapanga kutoa vigari 30 kama hivi katika vijiji vingine vilivyoko mbali na vituo vya afya. Vigari hivyo vilevile vitasaidia wahudumu wa afya kuweza kuwatembelea akina mama.
There was a problem in getting from the house to the clinic. And me as a biker, and I like to ride motorcycles, and I was riding around here, and I discovered that we can do something with the boda boda drivers and the bikes to take the women from the house to the clinic. So that's how it all started.
Takwimu kutoka hospitali iliyoko katika eneo hili ni wanawake 20 pekee kati ya wanawake 175 waliokuwa wajawazito waliojifungua katika hospitali katika mwaka 2016 katika kijiji hiki, huku usafiri ukitajwa kama sababu kuu ya wao kujifungulia nyumbani, kando na tamaduni zinazowakataza kwenda hospitalini. Shughuli hiyo ilifanyika katika zahanati ya Pelewa, Kajiado ya Kati. Agnes Penda, KTN News.
Naam, kufikia hapa mtazamaji, muda umeturuhusu kukufahamisha na taarifa hizi ambazo tumeweza kuzipokea kando na zile ambazo tumekuletea kwa njia ya moja kwa moja, mahojiano hususan kuhusiana na siku hii ya kimataifa ya utalii hapa nchini na ulimwenguni kote. Asante sana kutazama taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Mtazamaji, kifuatacho hivi sasa ni kipindi cha Zilizala Viwanjani. Naomba tukutane tena kuanzia saa 1 kamili kwenye KTN Leo tukiwa na taarifa na vile vile sehemu ya pili tukiwa na yale makala yetu ya Elewa Sheria. Hivi leo tutakuwa na mada moja nzuri sana ambayo itakufahamisha kuhusiana na swala la sheria. Naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.